Imeandika Samia asifu mtazamo wa Nyerere, asema alitanguliza maslahi ya Afrika kabla ya nchi yake, aongoza marais kuzindua sanamu AU, autaja Mwenge.
Ndio.
Lakini
Hii sanamu hii.
Ngoja twende mbele na kurudi nyuma.
hii jana kwenye mitandao kidogo ilileta,
Hebu nione.
Sio mitandao, mimi mwenyewe.
hebu angalie.
Mtandao wa nini?
Hebu muangalie mwenyewe kabisa
Mimi sio mtandao, mimi mwenyewe. Wala sio mimi mtandao, mimi mwenyewe.
Mmoja sawa.
Twende mbele na kurudi nyuma jamani.
Hebu
Huyo nani huyo?
Swali langu huyu bwana mimi kila nikimwangalia hapa kwa mbali ananichanganya. Anakuja mzee Makamba akiwa amechanganyika na Dr. Bashiru, yani sijaelewa. Lakini sasa mimi ni nani? Macho yangu ndio.
Kama Madaraka yule kapitisha. Make Madaraka alikuwepo mtoto wa mzee.
Alikuwepo kule. Na alikuwepo.
Sasa lakini mimi hapa naweza nikaungana na Madaraka eneo moja. Hiyo amemchukua wakati shamzoea au wakati ndio anaenda kuitafuta 61.
Labda nyinyi hamkujua kwamba inawezekana hii sanamu labda alichukua wakati kijana
Hii ya 60 ndio.
Kijana, hiyo sura ya kijana kweli hiyo.
mwalimu.
Hii hapa pale katikati pale kashatoka Pugu labda. Lakini hii ambayo ya mwisho yuko Butiama tunamjengea nyumba. Akasema mnanijengea hii nyumba yote, mimi ni tembo. Hii TID inakuja inakata. Alafu sanamu hii ya mzee kila mahala ambapo inatiwa mkono, si mzee mwenyewe hapendi.
Sijui Kwa sababu mwingine vijana mitandaoni kwa akasema afadhali ile ya Kigwa, ile ya Kigwa,
Ya kitu.
Umenielewa?
afadhali ile kidogo ile ya Kigwa. Lakini
Hakuna. Hamna Kigwa mshikaji wangu, lakini hata ile pia moyo wangu haukuridhia
Kigwa mpaka leo watu wanamwambia bwana Kigwa vipi bwana?
kweli. Lakini tukubaliane wote jamani, twende mbele na kurudi nyuma. Ndio ishazinduliwa.
Ishazinduliwa.
Tutafute, tuingie Google tuangalie sura za mzee tokea na umri wetu. Usikute wameenda kuchukua moja hapo akiwa miaka haba 60 na nani plus hapa.
Unajua sura ya Mwalimu Nyerere sio pana kama hivi. Sura ya Mwalimu Nyerere ilikuwa imechongoka.
Umeona sasa mwaka gani
Alafu kama sasa hii
hiyo mnaizungumza mwaka? Hebu Google. Ana pana vipi wakati hiyo kaenda kuzindua rais ujue.
pana ndio, lakini wakati mwingine si unajua kiitifaki tu pale, unajua wewe umeitwa tu kwa sababu hatujatengeneza sisi.
Wewe umeitwa tu. Hujakagua.
Sasa yule bwana mkubwa angekataa yule. Yule
Sasa utafanyaje?
Mbona kukataa Chato?
Labda pengine ilikuwa limefunikwa mpaka siku hiyo inazinduliwa ndio inafunuliwa.
ya kufunua hapa.
Ndicho ninachokisema.
Ndio tunachosema. Inawezekana ile siku ambayo bana ndio leo tunaanza kuzindua ndio
Ndio unaliona wewe.
Haya sio angeenda basi.
unaliona. Sasa pale unafanyaje?
Utafanyaje? Ndio ukauke tu.
Angempeleka Makongoro kwanza.
Pale
Angempeleka Makongoro kwanza.
Makongoro pale pale kama
Makongoro.
Makongoro kwanza angemalizana nao mapema.
hizo. Bali sio.
Makongoro ngambia.
Angecheka kwanza.
Kwanza nikamwambia hebu tukalione kwanza. So kesho tukazaliti.
Msikute mwaka mjomba hapa au baba mkubwa. Baba, mnamweka ni baba.
Mtu mmoja akasema jana huko mitandaoni, akasema bwana labda tukaiombe mizimu yake mheshimiwa hayati.
Mimi sijui mmenielewa. Usikute mwenyewe hataki.
Kwa sababu inawezekana mizimu yake inawezekana.
Mizimu vipi bwana, mbona?